Mimi ninaitwa mchungaji Benjamin William Rutashoborwa, ninachunga kanisa la mahali la FPCT Gogo katika jimbo la Mwanza, na nimefika hapa jana kwa ajili ya kongamano hili la semina elekezi kwa ajili ya wachungaji viongozi, na leo tumeanza. Kusema kweli, uamuzi wa kuleta kongamano hili hapa Singida ni uamuzi mzuri kwa sababu na penyewe ni katikati, kuna manyumba ya kukaa ya kutosha kwa wachungaji waliopo, na pia iko kwenye kanisa hili la Kibaoni. Ni kanisa kubwa na ni zuri ambalo linafaa. Sote tumeenea humu ndani na mafundisho yameanza asubuhi na yote yanaelekeza ni nini tufanye kama wachungaji viongozi katika kanisa letu. Kusema kweli, tunaandaliwa vizuri kwa awamu hii ya uongozi na tunamshukuru Mungu kwa viongozi wetu kuona kwamba jambo hili linafanyika na ili tuweze kuendelea na kazi vizuri, na mahali ambapo tulikuwa hatufanyi vizuri sasa tutengenezwe na tufanye vizuri. Mimi ninamshukuru Mungu kuwa mmoja wa watu waliohudhuria kongamano hili, na bila shaka na wenzangu wanaona hivyo watafurahia pia. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kipya zaidi ni pale kabla wenyewe hawajaanza kufanya tuone wanafanya nini, wameanza kutuandaa, kutuonyesha malengo walio nayo mbele yao. Kwa hiyo ukiandaa watu ina maana kwamba kule unakoelekea unakuwa na uhakika wa safari hiyo, kuliko wenyewe kufanya alafu kutoka nyuma wanatuvuta, lakini wanaanza kutuandaa ili tuweze kuona ni nini malengo yao wanayoyaendea na kutupanga vizuri ili tushirikiane nao. Kwa hiyo ninaona wameanza vizuri na uongozi huu umeanza vizuri. Mwanzo kabisa unajua mafundisho ya Askofu Mkuu Steve Mlenga anaanza na fundisho kutoka Ezra sura ya 10 ambayo inasema inuka. Maana ya kwanza ni kwanza tusikae chini, tusibutae, tusikae chini, tuinuke na kuanza kufanya action. Action yoyote inaanza kwa vitendo, na vitendo ni kuinuka, huwezi kukaa umesinyaa. Kwa hiyo ameanza kufundisha kwamba tuanze kwa kuinuka kama Ezra alivyofanya, na pia tukiinuka tukitokea wapi? Tukiinuka kutokea kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu wa mbinguni. Maelekezo haya yanaanzia hivyo. Lakini pia Askofu Mkuu mstaafu David Batenzi amefundisha juu ya kumaliza vizuri. Tunapofanya kazi pia tulenge kumaliza vizuri. Tumalize kazi yetu vizuri, na kumaliza kazi ni kumaliza kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako, kukimalizia. Tusivunjike moyo na kuacha kufanya kazi kikamilifu. Hayo yote ni mafundisho mazuri, na Bent Klingberg missionary ambaye pia amepata nafasi ya kufundisha leo, amefundisha juu ya uongozi na jinsi gani kiongozi anapaswa kuwa. Kwa hiyo haya yote yanatuandaa kuwa viongozi wema. Mimi kama kiongozi, mchungaji kiongozi, malengo makubwa yanayotufunika sote ni kufanya kazi kwa bidii, kuwajibika. Ni lazima haya mafundisho, hizi semina zinatuelekeza kufanya kazi kwa bidii, kuwajibika. Watu tusifanye kazi legelege, ni kufanya kazi kwa bidii. Kanisa letu ni kubwa, tunahitaji kufanya kazi kubwa sana kufikia maeneo mbalimbali ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo tunajiandaa kufikisha Injili katika kona zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, tukihubiri Injili ya Kristo.